Sauti ya sita ni sauti ya wakuu wanaotukuia.
Number 6, it's the voice of all the leaders that lead us.
Inawezekana ni wachungaji, inawezekana ni baba, inawezekana ni mama, viongozi tofauti, hata wale ambao wanaongozwa na mizimu ya familia.
It could be a pastor. It could be your dad. It could be your mom. All kind of leaders. Even those that are led by demons in our families, that voice is there.
Hii sauti ipo. Hii sauti sio mbaya, lakini kwa kushinda kukaa katika mapenzi ya Mungu, hii sauti imeshatumiwa katika njia mingi ambazo zinaangamiza watu.
This voice is not a bad voice. But if you can't live in the will of God, this voice can be used to destroy people.
Hii sauti ishatumika kwa kufanya mabaya ndani ya kanisa,
This voice has been used to destroy the church.
katika familia tofauti.
In different families.
Unakuta watu walikuwa na upendo,
You find that people used to love one another.
unakuta watu walikuwa ndani ya umoja, walikuwa marafiki, walikuwa mke na mume, lakini japokuwa tu mwanzo wa kutabiri,
People used to live in unity. They were friends. It was a husband and wife. But first of all, they started prophesying.
mwanzo walipoanza kutabiri, familia zikaachana, watu wakachukiana, urafiki ukaleta mambo ambayo yalikuwa ya kimungu kufanya mambo yageuze kuwa ya kishetani.
When they started prophesying, all these families, family break and people destroyed.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii sauti kama Wakristo tunatakiwa kuiangalia katika jicho la pili,
Amen. So we need to listen to this voice with two eyes.
kwa maana sio kila sauti inakuja ni sauti ya Mungu.
So not every voice is God's voice.
Kuna wengine wanatabiri wapate pesa, kuna wengine wanatabiri ili wajulikane.
Some people prophesy to get money. Some people prophesy to be known.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sauti ya saba ni sauti ya watu,
Number 7 is people's voices.
na hii sauti ndiyo ambayo iliyomwangamiza Sauli
And this is a voice that destroys Saul.
mpaka akapoteza ufalme Mungu aliyompatia.
That he lost the kingdom that God gave him.
Na tunaikutana katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 24.
And we find this in 1 Samuel 15:24.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu alimwambia Sauli, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile.
God told Saul, do this and that and that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini Sauli akatii na kusikia sauti ya Bwana,
And Saul was able to follow that and obey God.
lakini akashindwa kusubiri
But he didn't have any patience.
mpaka akaenda kuangamia, na akaanza kujutia, kwa sababu watu walianza kumwambia hiki, wamwambie kile, mpaka akaanza kuchanganyikiwa.
And eventually God was destroyed. And he started living this And people started telling him this and that. That he was so confused.
Kama sisi vijana siku ya leo ambao tuko katika wakati wa kuoa
And as young people today, and we are in a process of getting married somewhere.
na wengine kuolewa.
And some people want to get married.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Uende kwa shangazi anakuambia mkazana yuko wapi?
Maybe your auntie will tell you, where is your wife?
Uende kwa mama mdogo anakuambia mkazana yuko wapi?
You go to your aunt and they're like, where is your wife?
Wazazi wanakuuliza hilo hilo, utaolewa siku gani?
Your parents are like, when are you going to get married? When are you going to get married?
Utaoa siku gani?
When are you going to get married?
Mpaka unachanganyikiwa kijana, unaenda kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwa kushindwa kusikia sauti ya Mungu.
Until you get so confused. And then you make bad decisions. Because you didn't hear God's voice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ambia hii sauti ikukome kwa jina la Yesu.
Tell this voice, leave me alone in Jesus' name.
Sauti ya nane ni sauti ya matukio
And number 8, it's a voice of incidences
au shida ambazo tunazopitia.
or things that we go through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na hii tunaiona katika kitabu cha Waamuzi
And we find this in the book of Proverbs, Judges chapter 6, chapter 6,
sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13.
verse 12 to 13.
Mama tusaidie, utusomee tafadhali.
Judges chapter 6, 12 to 13. 6, 12, 13.
Tutasoma katika kitabu cha Waamuzi 6:12 na 13. Neno linasema, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuadhiria baba zetu wakisema, je, siye yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema yako wapi yale matendo ya Mungu?
It says, where are those the God's deeds?
Kama Wakristo siku ya leo tunashinda, tunasema wachungaji hawafanyi hiki, hawafanyi hiki, hawafanyi kile.
As Christians today, we complain all the time, the pastors are not doing this, they're not doing this and that.
Inawezekana mchungaji anakuombea kabisa na unapona, lakini hiyo unapotoka kanisani Hii sauti inajirudia.
Maybe the pastor is praying for you all the time. And you see it. But when you leave This voice comes to you.
Wewe ni mtu wa magonjwa, wewe ni mtu wa kushindwa, wewe ni masikini, wewe umelaaniwa.
It tells you you're defeated. You're poor. You've been rich.
Kama baba yako alishindwa katika wokovu, wewe ndio utaweza?
If your dad could not maintain his salvation, you think you're gonna?
Kama mama yako kumaliza masomo, wewe ndio utamaliza?
Your mom didn't go to school, you think you're gonna graduate?
Kama wewe kuweza kufika mbali na kama mama yako kuweza kufika mbali na Mungu, wewe ndio utafika?
Your mom couldn't continue his salvation.
Hii sauti inafunga nguvu za Wakristo wengi.
I don't think you're gonna do it. And this voice, take captive of a lot of Christians.
Kuna watu wako kwa barabarani wanahitaji kuokoka, lakini wanaogopa.
There's a lot of people out there. They need salvation.
Hii sauti inabaki inawarudisha katika yale mabaya.
They are afraid because this voice keeps keeping them away.
Leo wanabadilika, kesho inawarudisha kule kule walikotoka.
Today they change. Then they go back to their old lives again.
Leo wanaweza wakapata pesa, lakini hii sauti inawaambia wewe ni masikini tu, na inawarudisha kule kule ambapo walikotoka.
But they can make money. This voice will tell them you're poor, you're bad. And they just send them back where they came from.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii kama kuna sauti ambayo tunatakiwa kuishinda
If there's a voice that we need to defeat, it's this voice.
ni hii sauti. Hata katika ndoa hii sauti inafanya kazi.
Even in your marriage, this voice works.
Yale ambayo uliona yanapitia katika wazazi wako, yale ambayo uliona wazazi wako walikuwa wana vurugu ndani ya nyumba,
This can come through your parents. Maybe your family and your dad and your mom used to fight all the time.
na hii sauti inabaki na kuambia ya kwamba na wewe maisha yako ya ndoa yatakuwa hivyo hivyo.
And you this voice, and the voice will tell you your family.
Kwa maana kama mama yako hakuweza ndani ya ndoa, kama wazazi wako hawakushama ndani ya ndoa, na wewe hakuna chochote utakaweza kukifanya ndani ya ndoa.
If your mom if your parents and you can't keep your marriage.
Na ndoa nyingi zinaharibika na watu wengi wanashindwa kufikia ambapo kule Mungu alipowabariki.
And so many marriages and so many people don't get to where God wants them to be.
Mkristo akiokolewa anatoka ndani ya laana,
When a Christian is born again, the curse is gone.
lakini kuna wale ambao wanaishi ndani ya laana pia wameokolewa kwa sababu ya hii sauti.
Some people are still Christian but under the curse because of this voice.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunatakiwa kuomba zaidi kwa ajili ya hii sauti
We need to pray against this voice that we can defeat it.
ili tuweze kuishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baraka za kusikia.